Tunapokuja katika swala la biashara, watu wengi sana wamekuwa wakitazama ushindani kama kitu ambacho hakitakiwi katika biashara ambazo wanazifanya. Na hii inawezekana ni kwa sababu watu wengi wanapoanza biashara hawataki kufikiria zaidi ya pale walipoanzisha biashara zao. Na ndio maana wengi wetu tunapoona mtu ameanzisha biashara ambaye anataka kufanana na sisi, unakuta kwamba unajenga chuki na mwenzako bila kujua kwamba mwenzako kuweza kuanzisha biashara fulani ni nafasi au ni fursa ya kuweza kuendeleza kitu fulani katika biashara uliokuwa nayo. Na inawezekana pia ukawa haujui nini faida za kuwa na ushindani katika biashara ambayo unaifanya. Na ukiangalia asilimia kubwa, biashara nyingi sana duniani zinaendelea kwa sababu ya kuwa na washindani wengi katika biashara ile ambayo inafanywa na watu wengi. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba leo hii nataka nikufundishe au nataka nikushirikishe ni faida gani ambazo unaweza kuzipata kwa kuwa na washindani katika biashara ambayo unaifanya au katika fursa yote ile ambayo umeamua kuweza kuifanya katika maisha yako. Inawezekana ikiwa ni kitu kigeni, lakini ushindani ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu katika chochote kile ambacho unakifanya, haswa kwa wewe ambaye ni mjasiriamali na mfanyabiashara. Faida ya kwanza kubwa ambayo unaipata kwa unapokuwa na ushindani katika biashara ambayo unaifanya ni kwamba unasoma mapungufu uliokuwa nayo katika biashara ambayo umeianzisha. Watu wengi sana jambo kama hili unakuta kwamba hawawezi wakaliona kwa sababu unakuta ni amejenga uadui na mtu mwingine ambaye anafanya biashara ambaye anataka kuendana na yeye. Lakini kumbe unapojaribu kuangalia biashara ya mtu mwingine na ukaangalia ni kitu gani ambacho kinafanya aweze kufanya biashara yake vizuri, na ukarudi kujitazama wewe kwamba ni mapungufu gani ambayo unayo ambayo unataka kuyaboresha katika biashara yako. Sasa unapofanya kuangalia hivi ndivyo unavyojua kwamba mapungufu yangu ni yapi katika biashara yangu ambayo naifanya, au ni kitu gani ambacho kinafanya mimi nisiwe na biashara nzuri au nisiwe na nafanya vizuri katika biashara yangu na mwingine aweze kunishindwa. Faida ya pili ambayo unaweza ukaipata kwa kuweza kuwa na washindani katika biashara ambayo unaifanya ni kwamba unakuwa na ubunifu katika biashara yako. Na nikwambie kitu kimoja kwamba siku zote ushindani unakufanya unafikiria, kwa sababu ukiona mwenzako anafanikiwa katika biashara ambayo anaifanya au biashara ambayo anataka kuendana na wewe, ni lazima kwamba akili yako haitaseto, ni lazima utafanya juu chini na wewe uongeze kitu fulani ambacho ni cha upekee kusudi biashara yako iweze kufanya vizuri zaidi ya mtu mwingine. Na ukiangalia watu wengi sana ambao wamebweteka kuweza kumwangalia mshindani wake kama ni adui, ni watu ambao unakuta hawaongezi ubunifu wote katika zile biashara ambazo wanazifanya. Kisa ni kwamba anamchukia yule mshindani wake. Lakini leo hii jaribu kuangalia kiumakini sana kwamba ni kitu gani ambacho naweza nikakiongeza kutokana na mshindani wangu, kitu anachokifanya ambacho nataka kuendana na mimi. Faida ya tatu ambayo unaipata kwa kuweza kuwa na washindani katika biashara ambayo unaifanya ni kwamba unaongeza ujuzi ambao haukuwa nao kwa mara ya kwanza katika biashara yako. Na hii nasema ni kwamba nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba usijenge uadui na mshindani wako, ni kwamba jaribu sasa kujenga urafiki na yule mshindani wako. Nenda kamuulize ni kitu gani ambacho kinafanya biashara yake iweze kufanya vizuri. Sasa na wewe unavyojenga urafiki naye na yeye akaweza kushirikisha baadhi ya mambo, baadhi ya njia ambazo anazitumia kuweza kushinda katika biashara yake, ina maana wewe unaongeza ujuzi uweze kwenda kuongeza katika biashara yako ili biashara yako iweze kufanya vizuri na uweze kupata matokeo ambayo unahitaji ili uweze kusonga mbele na kupata matokeo ambayo unahitaji. Kitu cha nne ambacho ni faida ambayo unaweza ukaipata kwa biashara uliokuwa nao kuwa na washindani ni kwamba unajua ni namna gani unaweza kupenya katika soko. Na nasema hivi kwa sababu unakuta kwamba mshindani kama mara kwanza umeanzisha biashara na ulikuwa haujui ni namna gani biashara yako unaweza kupenyeza katika soko, ina maana kupitia washindani wako, kwa jinsi unavyoona wanatumia njia mbalimbali kuweza kupenya katika soko, kufanya mauzo mazuri, kupata wateja wa kudumu, ina maana wewe pale pale unapata mbinu gani ambazo utazitumia kupitia wale washindani wako na ukajua kwamba mimi nawezaje nikaingiza biashara yangu katika soko. Nataka leo hii uweze kujiuliza ni kwamba hivi washindani uliokuwa nao unawachukulia kinamna gani? Kwa sababu inawezekana kuna siri nyingi sana ambazo unazikwepa kuzijua kwa sababu umejenga uadui na watu ambao wanafanya biashara inayotaka kufanana na wewe. Leo hii jaribu kuchukua hatua hii kuweza kujenga urafiki na wale washindani wa biashara ambao unaifanya. Jaribu kuuliza maswali tofauti, jaribu kudadisi, angalia wanatumia mbinu gani katika biashara zao ambazo zinawafanya waweze kufanikiwa. Na ukishajua vile, jaribu kurudi katika biashara yako, angalia ni kitu gani ambacho unaweza kukiongeza cha kipekee kusudi biashara yako iweze kufanya vizuri na iweze kufanya uweze kutimiza yale malengo ambayo umejipangia katika maisha yako. Kufikia hapa, mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.